Hotuba ya Rais kwa maoni yangu haiambatani kamwe na matarajio ya mwananchi. Mheshimiwa Spika, neno hustler ambalo huwa linatumika sana kama maua maua ya kurembesha ama linatumika kwa ufasaha na utaalamu mwingi haswa na viongozi wa juu, ni neno ambalo kwamba halijaweza kupata maana kikamilifu, kwa sababu na kwa maoni yangu Mheshimiwa, ninaona kama rais hajiamini ama hana uzoefu wa kuelewa kikamilifu miundombinu ya kugeuza uchumi wa nchi na kuinua maisha ya mwananchi wa mdogo. Mheshimiwa Spika, kuna fiche fiche sana ambazo zinabainisha kuwa serikali kuu ina upungufu wa kuelewa ajenda zake na mwelekeo wa nchi na uchumi wake. Mheshimiwa Spika, kuna changamoto ambazo sana hivi sasa zinatuambata kama za ufisadi, ajira, gharama za juu za biashara, usalama, barabara, miundo misingi, maji safi, uchafuzi wa mazingira na ukuzaji wa viwanda. Mheshimiwa Spika, nataka nitoe mfano wa mbolea. Hivi sasa Mheshimiwa, mbolea zimewekwa chini kwa shilingi 3,000. Mheshimiwa Spika, Kenya haitaki mbolea za kupewa za marupurupu na nchi za ng'ambo kwa bei rahisi ambazo hatuzielewi. Mheshimiwa Spika, Kenya inahitaji viwanda ambavyo kwamba vitatengeneza mbolea kwa bei nafuu na kukuza mazao yao na kujenga uchumi wa nchi. Mheshimiwa Spika, hiyo ndio itakuwa njia bora ya kuleta mabadiliko na kuendeleza nchi. Mheshimiwa Spika, kwa njia ya Fuliza, nampongeza Rais kuingia Fuliza na M-Shwari, lakini tunamwambia afuate mkondo huo huo, afanye hivyo hivyo kwa World Bank na IMF. Hizo ndizo sehemu ambazo zitaleta mabadiliko makubwa ya uchumi wa nchi. Mheshimiwa Spika, bilioni 300 kutolewa. Hivi sasa mawaziri wadogo wako pale si kikatiba. Hiyo ndio mbinu muafaka ya kupunguza gharama za serikali na kuinua uchumi wetu kwa kutoa hizo nafasi za mawaziri wadogo ambazo ziko pale kuzawadia wale wanakampena wao ambao walikuwa wakiwafanyia kazi zao za kisiasa. Mheshimiwa Spika, naongea kwa mfano mambo ya kulipa ushuru. Mambo ya kulipa ushuru, mwananchi mdogo ndio unaona anakamuliwa sana. Tunataka serikali ilenge na ipeleke macho yake kwa wale samaki wakubwa ambao kwamba wale ndio wanafaa kuleta ushuru na walipe ushuru wa kubadilisha uchumi wa nchi, na ianze na yeye mwenyewe rais. Mheshimiwa Spika, uvuvi, tunasikitika kwamba uvuvi wa Kenya katika kifungu cha 21 Rais ameongea ya kwamba tunafaa kuinua uchumi kwa kupitia uvuvi ikiwa ni mbinu moja. Hivi sasa kitengo cha uvuvi kimewekwa kwenye idara ya Blue Economy. Na uvuvi wa hapa nchi yetu Kenya ni uvuvi ambao unafanywa na vijahazi na vidimbwi vya maji. Huo ni uvuvi gani ambao utaweza kuinua nchi yetu? Na wale wale ambao wanafanya uvuvi kwa vijahazi vile vile utakuta wanakatazwa kuvua kwa mikano, ambao kwamba hiyo shida ama hiyo sheria ya mikano inafaa iwekewe zile matrollers, si wale wavuvi wa chini. Lakini utakuta kwamba uvuvi huo ama ile sheria ambayo imewekewa matrollers inaathiri mpaka wale wavuvi wa chini. Hivi sasa wamekatazwa kuvua kwa mikano, ambao kwamba hiyo ilikuwa ni sheria ifikiriwe mvuvi wa chini isimwathiri. Mheshimiwa Spika, uvuvi hivi sasa samaki kuna upungufu nchini, kuna upungufu wa samaki. Kenya inahitaji samaki tani milioni 900, lakini hivi sasa inatoa samaki tani milioni 700. Unakuta rasilimali zetu zinakuja kuchukuliwa na matrollers ambayo yanatoka nje, Ambao kwamba hizo matrola ikiwa sisi kama nchi tunaweza kuwa nazo na tuwafundishe wavuvi wetu mbinu mbadala za kwenda kuvua na matrola, tutainua uchumi wetu na tutaweza kubadilisha maisha ya mwananchi ambayo tunamwita hasla. Lakini hivi sasa utakuta rasilimali zetu zinaenda kiholela na watu ambao kwamba si wa Kenya.